Nigeria kwenye uchawi ni kama wanakunywa maji tu. Sasa inahusu familia moja ambayo ni ya mgombea mmoja alikuwa akiitwa Magnus William na mke wake Isioma William. Walikuwa na watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume aitwaye Dare. Lakini mzee alifariki kwa kuingiwa na mizimu mmoja ambao ni Spirit of the Gatekeeper. Baada ya kifo cha mgombea, mke wake aliolewa na mzungu mmoja ambaye alikuwa peace sana. Lakini usiku mmoja watoto wote mpaka mama walijikuta mkononi kama wana kidonda kikubwa ambacho mpaka mfupa unauona. Tukija nyuma kidogo, kuna mzee mmoja ambaye yeye ni mganga, alikuwa na binti yake ambaye alikuwa anaitwa Ishionye. Baba yake alikufa siku ya kutawazwa kuwa mganga. Alifariki na wachawi ambao wenyewe wanatokea kwenye dark. Baada ya kifo cha mzee, mtoto alisaidiwa na mke wa mgombea ambaye ni Isioma. Binti alikuwa akifanya kazi zake za kusaidia watu walioingiliwa na mizimu. Isioma ambaye alikuwa mke wa mgombea alimtafuta binti Ishionye ili awasaidie. Binti alikubali na kwenda mpaka nyumbani na kuanza kuandaa mambo yake, lakini mzimu huo ulikuwa ushafika ndani ya nyumba na ulianza balaa, ukamuingia mtoto mmoja wa kike na binti huyo akamuua yule baba mzungu, kisha na yeye akajichinja. Baada ya hapo ukamuingia mtoto wa kiume ambaye ni Dare na kuanza kuwatesa, lakini mdogo wake anampiga na fimbo ya kichwa. Dare anapoteza maisha. Mama anachanganyikiwa, ameshapoteza watoto wake wawili na mume pamoja na mume mwingine. Binti ambaye ni mganga anamwambia mama, kuna kitu ulidanganya, hukusema ukweli, naomba useme ukweli. Binti ambaye alibaki ndo anaanza kutoa ukweli, yani kuwa kabla ya baba kufa alikuja mfanyakazi ambaye alikuwa anaitwa Ana na alikuwa anafanya kazi masaa 12, yani alikuwa anateswa sana. Na binti huyo kila siku alikuwa anaimba wimbo mmoja kila siku, na binti alikuwa ana mahusiano na Dare ambaye ni mtoto wa kiume, lakini baba pia aliwahi kwenda kumuingilia binti huyo na kumbaka. Mwisho wa siku binti anakuja kusema ana mimba ya mzee. Alimshika na kumpiga binti mpaka akafa akiwa na mimba yake, na binti walimchukua na kumzika na kuidanganya familia yake. Baada ya ukweli huo, mganga akamwambia huo wimbo aliokuwa anaimba ni wimbo wa kutaka msaada, yani asaidiwe kutoka kwenye mizimu. Na baada ya kifo chake sasa ndo umekuja huo mzimu wa gatekeeper kuja kulipiza kisasi kwa niaba ya binti, na kama binti alivyokuwa akiimba kutaka msaada, sasa ndo kaja huyu jini. Unadhani itakuwaje? Maana huu uchawi uliopo humu sio wa kibongo, waliobaki hai ni watatu tu. Je, watapona wote? Mimi naitwa Madam Asbin, lakini usisahau kulike, kushare na kuweka komenti yako. Kama bado haujatufollow, tufollow sasa. Movie hizi zinapatikana Movie Swahili tu kwa bei nafuu.